Nasema na wewe katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nazungumza na wewe katika jina la Yesu. Nakuletea habari ya toba lililoondoleo la dhambi. Shika kitabu hiki kifuatacho, Yesu atakutetea. Warumi mlango wa 10 aya 8 hadi aya 10. Ukimkiri Yesu mbele za watu utafanyika kuwa mwana wa Mungu. Ni mimi mwinjilisti na mnenaji na mwonaji katika habari ya utumishi, nayemtangaza Injili, nayetangaza Injili mbele yako, Steven Kinyasi Wankamgaya kutoka Kivule Matembele ya Pili, nyuma ya shule Mesaki. Tunapatikana Teacher Sam Education Center na kuletea habari ya toba iliyoondolewa msamaha, iletayo msamaha. Toba inaondoa uchafu na takataka zote. Kubali leo usamehe waliokuumiza ili usiendelee kukaa na takataka. Usipofanya hivyo, hata kama ukipewa mavi ya upako, there is nothing to you, hayawezi akakusaidia, kwa sababu Yesu ana haja ya moyo wako, hana haja na vitu unavyovitaka vyenye mamlaka. Fanya toba leo, fanya toba, fanya toba, fanya toba, fanya toba. Nakuletea mambo haya dhahiri dhahiri kwa sababu ni siku za mwisho. Fanya toba, achilia moyo wako katika jina la Yesu. Ni mimi mwinjilisti Steven Kinyasi, pia ni mnenaji na ni mwonaji dhuri katika mambo ya rohoni, nayekufichulia yale ambayo wanadamu hawezi wakanena kwa hali ya kawaida. Nasema nina ujasiri mwingi sana kukwambia fanya toba. Yasilini yanatisha, hata ukipewa mavi ya upako hayatakusaidia kwa sababu ndani yako umegoma kusamehe. Samehe sasa, anza sasa. Tunapatikana Kivule Matembele ya Pili, nyuma ya shule ya Mesa, kiti cha Sam Education Center. Tunafundisha pia elimu ya sekondari na kuanzia shule ya msingi. Njoo wale ambao unafundisha mtoto aelewe, anaenda shule kila siku, anarudi anachana madaftari. Leta wekewe mkono wa kiungu, hakika Mungu atatembea na yeye. Utamkuta pale ticha mwalimu Sam anamfundisha katika mamlaka na nguvu. Na mimi mwinjilisti wako utanikuta tukiwa tunasaidiana na mwalimu wangu mpendo wangu mhariri wetu wa vitabu vya kimungu na vya kiroho. Kwa damu ya Kristo utamkuta pale Teacher Sam amesimama. Ni mwalimu katika shule ya Kerezange Secondary School. Njoo sasa tujifunze mamlaka na uzuri wa Yesu Kristo aliyetukirimia watumishi wake kwa namna tofauti. Hata ukiwa wapi kanisani kwako, fanya toba wewe. Fanya toba hata ukiwa kanisani kwako, hakika utamwona Mungu kwa viwango vya tofauti. Nasema mimi ni mwinjilisti wako na mnenaji wako Steven Kinyasi kutoka Kivule Matembele ya Pili, na kukumbusha kufanya toba. Toba kuanzia sasa itakutenga mbali na uadui, ndugu yangu. Hakika mimi najua umesikia na utayafanyia kazi.